Kulikuwa kuna jezi ya Rais Dr. Samia ambayo itapatikana kupitia jezi hizi zitakwenda kujenga jengo la mama na watoto katika hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Wow.
Kwa hiyo yeyote ambaye atahitaji kushiriki katika mnada huu basi anakaribishwa na atatambuliwa kama mtu ambaye amesaidia kwenye kuokoa afya ya mama na mtoto.
Lakini nikiri kwamba nimeishika jezi, imeenda shule.
Na yenyewe.
Wenye mashaka wabaki tu na mashaka yao, lakini kwa kweli imeenda shule. Lakini uamuzi wa kizalendo na busara sana wa kuamua kwenda kuizindulia jezi hii mlima Kilimanjaro. Jana nilikuwa naangalia interview moja, mtu mmoja akaulizwa timu fulani unaijua? Akasema mimi nawajua Simba. Maana yake ni kwamba wanazungumzwa katika bara zima na duniani. Kwa ukubwa wa klabu, uamuzi wa kwenda mlimani hapa utatuongezea watalii wengi sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza wote waliofanya ubunifu lakini na uamuzi wa kwenda kuzindulia mlimani. Ila niwapongeze kipekee wale waliopandisha jezi mlimani. Kule juu mimi nimepanda mwezi wa 12 mwaka jana, sio kazi ndogo. Ni mtihani mkubwa, hasa ukimwona mtu amepanda ameshuka, sio kazi ndogo. Niwapongeze sana, mmefanya jambo jema. Mimi yenu ni mshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmeona jinsi ambavyo ameongeza chachu kwenye michezo. Mwaka jana wakati wa mashindano ya kimataifa, mmeona alikuwa akimpa Msigwa mabegi akija nayo yanaleta hamasa kubwa. Kwa hiyo tunampongeza yeye na uongozi mzima wa serikali wa awamu ya sita kwa kazi nzuri wanayofanya ya kuboresha mazingira ya michezo katika nchi yetu na kuboresha burudani. Manake wakati mwingine ukipigwa na maisha, ukija huku walau mkibishana Simba Yanga, unasikia raha, unasikia amani.